Zimekatika siku 7 kati ya 14 ambazo mahakama ya juu zaidi nchini inazo kikatiba kubaini mbivu na mbichi kuhusiana na kesi iliyowasilishwa na kinara wa Nasa Raila Odinga kupinga matokeo ya mchuano wa urais ulioandaliwa tarehe 8 mwezi huu. Odinga amekaidi tangazo la tume ya uchaguzi nchini IEBC kuwa alilambishwa sakafu kwa mara ya 4 baada ya kujizolea kura milioni 6.7 dhidi ya milioni 8.2 za Rais Uhuru Kenyatta. Hapo kesho majira ya saa 1 jioni, Jaji Mkuu David Maraga ataongoza kikao maalum cha mahakama ya juu zaidi nchini ili kuafikiana na mawakili wa pande husika kuhusu mfumo wa kesi na taratibu zitakazofuatwa, ikiwemo muda utakaopewa kila upande kuwasilisha hoja zake. Kikao hicho kitaandaliwa jioni ili kuzingatia imani ya Kiadventisti ya Jaji Maraga. Mahakama ina hadi siku ya Ijumaa kufanya maamuzi kuhusu kesi ya Odinga, lakini kwanza sharti mawakili wapate nafasi ya kukabana koo kisheria kabla ya majaji kukaa pembeni kuandaa uamuzi wao. Na ndio sababu kila dakika sharti itumike vilivyo. Kikao cha kesho kinaandaliwa saa 48 baada ya Rais Kenyatta na tume ya uchaguzi nchini IEBC kuwasilisha hoja zao mahakamani kupinga kesi ya Odinga. Kenyatta akisisitiza alimshinda Odinga peupe pasina udanganyifu wowote, huku akiwasimulia majaji jinsi alivyobisha hodi kaunti zote 47 nchini na kuandaa zaidi ya mikutano 600 ya hadhara kusaka kura. Kenyatta akipuuzilia mbali madai ya Odinga kuwa yeye na naibu wake William Ruto walitoa ushindi baada ya mitambo ya kupeperusha matokeo ya kura ya urais kudukuliwa na ukarabati kufanyika.
We will file all the documents in which the president and his team addresses each and every allegation made by the Honorable former Prime Minister and his team. And we are confident about the answers we give. We are bullish about everything we have done. And let the case start either on Sunday or Monday, and we are ready to go.
Aidha, kupitia kwa taarifa za mashahidi wake Winnie Guchu, Davis Chirchir, Dr. Karanja Kibicho, Brian Gichana na Andrew Wakahiu, Kenyatta amekanusha madai ya Odinga kuwa matokeo ya kura ya urais yaliyotangazwa katika vituo vya kupigia kura na maeneo bunge yalitofautiana na yale yaliyotangazwa katika ukumbi wa Bomas. Kenyatta pia akipinga hoja za kinara wa Nasa kuwa alitumia rasilimali za umma kuziteka nyoyo za wapiga kura na kuwatishia watumishi wa umma wakiwemo machifu waliodhaniwa kupigia debe azma ya Odinga.
The president's supporters should be confident that this is a case in which we have all the answers to the various questions the Honorable Prime Minister poses in his petition.
Tume ya IEBC pia iliwasilisha hoja zake na kukanusha madai ya Odinga kuwa uchaguzi wa urais uligubikwa na dosari na hivyo basi haikujalisha ni nani aliyeshinda au kushindwa.
We got volumes here. We got about 12 volumes of documentation, which is basically a set for each and every party that is required to have a set of those documents.
Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.